Ile pressure mle ndani, maana tulikuwa ni wengi, kwa kila mtu anatamani kutoka, kila mtu analia kivyake. Sasa pumzi ilikuwa ni ndogo, sasa wewe utalia sana afu mwisho siku.
Watu kama wangapi?
Tulikuwa watu 26,
Wanawake walikuwa wangapi?
wanawake walikuwa wanne.
Wanaume mlikuwa 21.
Ilikuwa 21, 22, wanaume 22.
22. Wewe ulipokuwa unatoka, wakati unatoka, kuna watu ambao walitangulia kutoka au ulikuwa ndo mtu wa kwanza kuwaacha wenzako?
Mimi nilikuwa watatu toka mwisho kutoka, maana nilikuwa nishajichagua kiongozi, kwa hiyo tulikuwa tushakubaliana kwamba hapa watoke wembamba, watoke kwanza wembamba afu wafuata wanene. Kwa hiyo eneo lilikuwa ni kidogo, kwa hiyo tukabidi wapunguze wale wadogo wadogo kwanza watangulie, alafu sisi tu wa mwisho. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, kwa wakatoka wa kwanza. Mimi taarifa hiyo nilipewa na mimi mwenyewe pia kwamba bwana, picha zako zinasambaa huku umefariki. Nikamwambia bwana, mimi nipo hai. Nikiwa Muhimbili. Nishafika Muhimbili, nishahudumiwa, ndo narudi sasa huko. Ndo watu wananipigia simu zikawa ni nyingi sana. Nikamwambia bwana, niko hai. Simu network tu ilikata. Kwa ndo maana nilishindwa kuwasiliana na nyie. Lakini ile picha ile napiga, tumebaki watu watatu ndo tunapiga picha ya makumbusho. Kwa maana picha hii tutapiga ya ukumbusho. Kwa ndo tukawa tunaondoka sasa muda ule. Tulitoka wote kasoro 26 tulitoka wote, lakini kule chini kulikuwa bado kuna watu kama wawili. Lakini mmoja alifanikiwa kutoka leo. Alitoka jana, katoka jana usiku ule.
Wawili hao walikuwa ni tofauti na wale 26.
Tofauti na wale 26 kulikuwa kuna wawili tena ambao mimi tunawatambua sisi, lakini kuna wengine japo walituambia wapo wengine zaidi ya humu, lakini wale ambao tulikuwa tuna uhakika nao kuna wawili tu ndio wabaki wapo chini. Kwa upande wa pili sasa, lakini ile ile jengo na mmoja wapo ambao ni mdogo wake tulikuwa naye sisi.